Usalama wa kutosha.
Maafisa wa polisi katika eneo la Kipsitet, kaunti ya Kericho, wakisaidiwa na timu ya maafisa wengine, wamebomoa kiwanda cha kutengeneza pombe haramu na kunasa vifaa vinavyotumiwa kutengeneza vileo ghushi pamoja na gari aina ya Probox linaloshukiwa kusambaza bidhaa hizo haramu katika kaunti nzima na kwingineko. Naibu kamishna kaunti ndogo ya Soin, Robert Kimosop, alisema operesheni hiyo iliendeshwa katika boma moja eneo la Mumot karibu na mpaka wa Kericho kuelekea Kisumu, ambapo walipata lita 270 za ethanol, magaloni 12 ya maji yaliyochujwa, mihuri 35 ya mamlaka ya ushuru ya KRA na mashini kadhaa za kupakia mizigo.
Ethanol, pure ethanol. And we have around 12 jerrycans of distilled water. We also have a roll of extra counterfeit stamps, which are here, which is around 35,000, one roll of this particular fake counterfeit stamps.
Tulikuwa tunakunywanga hii pombe na hatukuwa tunajua inatengenezwa hapa. Sasa kwa msimu kama hii ya tunaelekea kama Christmas, mtu akipatikana kama anakunywa vitu kama hizi itakuwa itakuwa imeharibu. Sasa tumeshukuru serikali kwa kupata kwa watu kama hao.
Naomba serikali kuu na serikali ya kaunti, mwenye anaweza patikana na hii uchuzi ya hii kuuza hii pombe mbaya, mbona mchukulie haya hatua kali? Kwa sababu hatuwezi kukaa each and every day mapolisi wanakimbia huku na nyinyi muko mweri muarrest huyo jamaa mumweke ndani.
Hii si mara ya kwanza, hii ni ya pili, na tulikuwa tumepiga marufuku hii area yetu. Hatutaki pombe, hatutaki kabisa. Serikali utusaidie, President Ruto utusaidie kabisa.